Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18. Soma nami mstari wake wa 41 hadi mstari wa 43. First Kings chapter 18 verse 41 to verse 45. Ni mwisho tu wa hiyo chapter, kwa hivyo wacha tusome kwa pamoja. First Kings chapter 18 verse 41 to verse 45. Kama ndio wajiunga nasi wakati wa himizo hili, Biblia inasema hivi: baada ya hayo Eliya akamwambia mfalme Ahabu, nenda ukale na kunywa, nasikia kishindo cha mvua. Basi Ahabu akaenda zake kula na kunywa, naye Eliya akapanda juu ya kilele cha mlima Karmeli, na huko akainama hadi chini na kuuweka uso wake katikati ya magoti yake. Kisha akamwambia mtumishi wake, sasa nenda utazame upande wa bahari. Mtumishi akaenda akatazama, kisha akarudi akasema, hamna kitu. Eliya akamwambia, nenda tena mara saba. Mara saba huyo mtumishi akarudi akasema, naona wingu ndogo kama mkono wa mtu linatoka baharini. Eliya akamwambia, nenda umwambie mfalme Ahabu atayarishe gari lake na la kukokotwa, ateremke asije akazuiliwa na mvua. Mstari wa 45, muda hukupita mrefu, mbingu zikatanda mawingu mazito, upepo ukavuma, pakanyesha mvua kubwa. Ahabu akapanda gari lake na kukokotwa akarudi Yezreel. Naam, tutaendelea pale upate kupata vile ilivyo, lakini kwa kifupi tu pale ni kwamba unapoangalia hadithi hii kilichofanyika, unajua wakati Eliya alipoamrisha akasema na kusinyeshe ila kwa neno langu, ilikuwa ni rahisi sana, lakini kwa kuja kupindua haya maneno siku ile ambayo basi yafaa kunyeshe, ilimchukua muda. Na napoangalia pale Eliya akaenda akaweka miguu, yani vile Biblia ina describe, akaingiza kichwa miguuni pake, kumaanisha kwamba alijipinda, alijikunja. Ilikuwa ni total surrender, amejiachilia kwake Mungu akiomba ili Mungu akapate kutenda. Lakini la kustajabisha ni kwamba baada ya kuomba mpaka akasema amen, na iwe hivyo, ashamaliza. Wakati ule alisema kwamba kusinyeshe, alisema tu mara moja kwa neno la, ila kwa neno lake nikaisha. Na sasa hivi ndio huyo kwa neno lake anaomba, akaomba, akaomba. Nafikiria labda ingekuwa labda angekuwa labda na sweat, sijui Biblia haijasema hivyo, lakini nafikiria mtu ukijikunja hivyo my friend, na utwange maombi vile alitwanga, nafikiria labda amemaliza mpaka amesweta na kata jasho. Mawazo yangu hayo kata jasho. Lakini akamtuma mfanyikazi wake akaenda akaangalia, akamwambia, hey, the sky is clear, hakuna kitu my friend, hiyo haiko. Ai, akasema sawa. Akarudi tena akapiga magoti, akaingiza mguu kichwani pale, kichwa miguuni pale, akaomba, akaomba. Mara ya pili akamtuma, akamwambia, ai, sioni dalili. Akaomba tena mara ya tatu akamtuma. Saizi amesweat mpaka sweat imekataa kutoka. Juu ameomba, yani ameomba mpaka sasa niko upepo tu kanapita polepole. Hakuna. Akamwambia guy, na ndio sasa jua limewaka vizuri sana. Kule nje hakuna dalili. Yani hata nafikiria mfanyikazi wake aliona huyu naye, kwani si akubali tu iishe, kubali tu yaishe. Lakini ndio huyu bado anarudi kule kuomba, ndio yule bado anaomba, anaomba mpaka mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Akaja akamwambia, nimeona kakitu kama kawingu kadogo kadogo kabisa. Unajua ilibidi akuwe very keen, kwa sababu anaenda mpaka amejua hivi ile sky aliacha. Lakini aliporudi akasema, naona kakitu kana kama kamkono hivi, kani kawingu kadogo. Na alipoona tu hiyo, basi Eliya akajua maombi yangu yamejibiwa. Mpendwa msikilizaji, napoangalia pale naona Eliya ambaye hakuwa anakata tamaa. Licha ya kwamba mara ya kwanza hakuona jibu, mara ya pili hakuona jibu, aliendelea mpaka mara ya saba. Na wengi wetu wakati ambao unapitia mambo, unaamua kufunga na kuomba. Unapofunga na kuomba siku moja, labda siku mbili, labda tatu, unafika mahali unasema ai, nimeomba Mungu amesikia. Ni kama Mungu hataki basi nipone, ni kama Mungu hataki basi nipate hii, ni kama Mungu hataki niolewe ama nioe.
Wacha kuwa mtu akata tamaa haraka. Eliya angekata tamaa haraka, nafikiria hakungenyesha, lakini hakukata tamaa haraka. Alishikilia imani, alibakia kushikilia pale, akihakikisha kwamba lazima lazima kieleweke, na kweli kilieleweka, na kweli ilitendeka. Mtu mmoja alisema push, pray until something happens. We need to pray until tuhakikishe kwamba kila ambacho tutamani kitendeke kimetendeka. Sio tunaomba afifu anasema mimi nilishaomba na ngojea Mungu atende. Wacha mambo ya kungojea. Maandiko yanasema kwamba pray without ceasing, tuombe pasipo koma. Wacha kusema mimi niliomba na ngojea Mungu atende. Wacha kungojea. I'm waiting upon the Lord, waiting upon the Lord. Wait as you continue praying. We need to wait upon the Lord, yes, as we continue praying, because that is fellowshipping with our Creator. So we need to continue fellowshipping together. Na tunapoendelea kumwabudu Bwana, kuendelea kumtukuza, bila shaka inatupata tukiendelea. Miujiza inatupata tu. You never know ni ombi lipi ambalo litajibiwa. You never know. Mungu akutende wema unapojitia moyo, unapopiga moyo konde. Huenda umeomba kinyume na hali ambayo unapitia mpaka umefika mahali unahisi kata tamaa. Labda nazungumza nawe ambaye umeomba kinyume na magonjwa ya corona ambayo yamevamia taifa letu na mambo kadha wa kadha, na unahisi kata tamaa. No, usi give up. Let us continue pushing. Let us continue praying. There is no room for giving up. As a Christian, there is no room for giving up. Wacha tuendelee kuomba na Mungu atatenda wema. Sijui ni kupata mtoto, umekaa kwa ndoa miaka 20, haijalishi. Umekaa labda pale nyumbani muda mrefu ukitafuta kazi, haijalishi. Regardless of whatever duration it has taken you, haijalishi. Bali wacha tuombe tena na tena na tena. Na huyu Mungu ambaye namtumikia, huyu Mungu ambaye alipata kumtendea Eliya, atatendea tena. Usikate tamaa. He's a God of all seasons. He's a God who knows everything. He's a God who is the same yesterday, today and forever. Atatendea. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa Bwana hatutakata tamaa, bali Mungu tazidi kutumainia na kusimama kwa neno lako. Bwana, tuongoze katika njia zetu Baba, tuenende sawia na makusudi yako, maana Mfalme unatuwazia mema. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila msikilizaji kwamba katika hali yoyote Bwana unatupa suluhisho. Hii itakuwa ni mara yetu ya 7 ili Baba ukapate kujibu maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye amekuwa na kilio usiku kucha jalala, Mungu mpe suluhisho. Huyu ambaye Baba ndoa yake iko na issues, Bwana ingilie kati, Mungu kapate kuwasaidia. Huyu ambaye anapitia matatizo tu, Mungu kuwa mtu wa nne katika hali yake na ukapate kumpa suluhisho. Asante Bwana, maana umesema hutatuacha kamwe. Wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, u pamoja nasi katika hali zote. Bwana, enenda nasi na utupe ushindi, kwa kuwa wewe ni mweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema katika hali zote. Wewe ama sisi ni zaidi ya washindi. Amen. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu pale. Nashukuru kwa pamoja nawe.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Natumai nimekuwa baraka kwako. Nawe pia unaweza kuwa baraka kwako kwa wengine.
Hossana Macheo.
Hii link kwenye YouTube, chukua, share your link ili basi ikapate kuwa baraka kwa watu. Unaweza ka link kwa hapo juu, chukua tu na share ili pia uzidi kubarikiwa. Na copy tu aka link alafu na paste kwa Facebook page yako na itakuwa ya baraka kwa wengine wengi. Na vile vile pia make sure pia kunitia moyo ili tuzidi kusemezana, nijue kwamba unazidi kubarikiwa. Hapa chini pia subscribe. Subscribe, tuwe marafiki pale kwenye YouTube ili tuzidi kusemezana zaidi. Na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe na tuzidi kusemezana na zaidi. Pia we ongeza comment, ongeza like na ushare ujumbe huu tuzidi kuwa baraka. Ujumbe huu si wangu, ni Mungu ambaye amenipa kwa ajili yako na yule rafiki yako. God bless you. Have a wonderful day. Shalom. I love you all. Tuzidi kushikilia imani na yote yatakuwa sawa. Push, that is pray until something happens. It's gonna happen. Maybe imekuchukua muda mrefu, but it's going to happen in Jesus name. Na ukipata ushuhuda pia feel free kushare pamoja nasi pale kwenye channel ya kwangu hapa ya YouTube au vile vile pia kwenye Facebook yangu inbox. God bless you. Shalom.